Yesu mfalme wa wafalme, Baba mtakatifu wa watakatifu, tuko hapa kukusifia na kukutapa kwa mazuri. Hakika wastahili kuitwa Mungu wa kila kiumbe. Manabii walifika wakapita wakilitukuza jina lako kwa neno. Mitume walifika wakasakata, Ibilisi akaondolewa, Rumi ikasimama, shetani naye akazama ndani. Lakini Mungu bado hujaachilia. Ulipoanza na mtume mpendwa baba yetu katika imani Paulo, wakina Ireneo, Kolomba, Martin, Pentekoste mpaka kufika kwa ndugu yetu wa zamani William Marion Branham, bado mpango mzima wa ukombozi umejengwa. Kile kipeo cha upendo wa Mungu kimejengwa kuanzia Bwana na mlango wa imani ukaingiza ule neema na upendo. Bwana Yesu, shughuli imekuwa ngumu, vizazi na vizazi, sanamu ya Musa Michelangelo ikajengwa. Asante Mungu wa upendo, acha tuko hapo, umetuvuta. Wengine hata tulikuwa tunakataa, wengine tulikuwa na mashaka huko ninakoelekezwa na hii roho, labda ni kwenye maanguko, hatujui wanavyoabudu. Wengine tulisikia kwamba wanaingia uchi, wengine tukasikia kwamba hao ni kama kitawala, wengine tukasikia kwamba hao Bwana si watu wa imani ya kiungu. Siku zote dini ya Bwana Yesu imenenewa vibaya, nabii akasema Mungu akieleweka vibaya. Bwana, machozi yalitiririka kwa watumishi wake, kuona upendo umemwagwa, lakini mwanadamu ameomba kisogo. Tulikuwa wabishi sana Mungu, lakini neema itatupungukia Bwana, neema itatukaukia. Ulizidisha upendo na upendo, ulitubembeleza kwa kila njia. Mwanadamu unaweza kupotea, Bwana wa maajabu Yesu. Karibu Baba kwa mkutano wa leo, utusamehe kwa kila mapungufu, utuoshe kwa hisopo ya damu yako Baba. Tuko kwenye mapungufu hakika, wakati wetu ni mbaya sana, simu zinatuingizia madhaifu Bwana, macho yetu yanaona madhaifu sana, mlango mpana sana. Ee macho, tunakukemea chini ya uvuvio wa jina la Bwana Mwokozi Yesu Kristo. Macho na yakombolewe. Roho Mtakatifu, komboa macho yetu, komboa simu zetu Bwana, komboa simu zetu, komboa na TV zetu. Ee Bwana, vipindi vya vichekesho na vipindi vya upuuzi, asema nabii, vimetulemaza sisi na watoto wetu. Hata vipindi vya maombi vimekauka. Nabii alisema nitembelee familia ya ndugu, akakuta familia inaomba, wakaomba na kuomba, wakaomba na kuomba, mpaka na yeye akashikwa mlangoni, akapiga magoti. Yesu. Na vile yeye akaanza kuomba, mvuto wa neema ukamkuta. Oh Bwana, maombi yako wapi? Tumelegea vya kutosha. Wadhaifu sisi Bwana, tusamehe. Tunazaa makwazo kuliko kuzaa upendo. Tunaneneana mabaya kuliko kuneneana mazuri Bwana Yesu. Tunawaziana mabaya kuliko kuwaziana mazuri Mwokozi, tuko mbali na wewe Yesu. Tutembelee Bwana tena ukatuamshe. Inua mmoja katikati ya wanajeshi akapaze sauti. Oh, asante Bwana, tumekufanya kama babu na binamu, bali wewe ni wa kuogopwa, wewe ni wa kutetemekewa Mungu, wewe sio wa mizaa Yesu. Oh, wewe ni mwenye nguvu za ajabu. Manabii walisema kidogo rozi watoto uliposhughulikia, ulipotaka kusema na watumishi wako Bwana, walisema ono inachosha. Ee Mungu, acha rehemu mkutano wa leo, saidia pia ndoa zetu Bwana, zinapitia magumu mengi. Bariki hata watoto wetu Bwana, tuko mbali pagumu sana.
Ambako tunavutana sisi kwa sisi, ambako maneno yetu kama yaambatane na kupatana. Ee Bwana, tuko wazi, hakuna dhambi inayositirika mahali hapa. Kila mmoja Baba akiripotia za kwake, roho ya kila mmoja inaripotia Bwana. Bibi harusi na Roho Mtakatifu ni pamoja mchana wa leo, tunaripotia yanayotushinda Bwana. Njoo utubadilishe tabia zetu, njoo utubadilishe Bwana mienendo yetu. Tumechoka na dhambi Mwokozi, tumechoka na ulimwengu, tumechoka na starehe, tumechoka na uzinzi, tumechoka na tumbako, tumechoka na ulevi, tumechoka na kusharatika. Ee Mungu, tuchukue, tumejitoa kwako asubuhi ya leo, tumejiweka wakfu Yesu, tupokee, tupokee Mwana wa Mungu. Magonjwa ya roho na ya mwili yashughulikiwe Bwana. Ndiyo maana tumekuwa na wasiwasi, ndiyo maana mashaka yametukumba. Yesu, fukuza kila mashaka ndani mwetu. Uje Baba, usaidie mkufunzi wa neno mchana wa leo, mafuta ya Roho Mtakatifu yaambatane na yeye. Pia Bwana, tunahitaji Pentekoste katika nyimbo, na pia Bwana, bariki mpiga kinanda ndugu yetu wa samani, bariki wa ndugu wapiga ngoma, jasho zinawatiririka Bwana, bariki wa dada wapiga kayamba, bariki wa dada na wandugu wapiga vigelegele. Mkutano wote Baba, tushangilie mbele za mfalme chini ya damu, kwa jina la Bwana Mwokozi Yesu Kristo, amen. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Bwana Yesu abariki sana. Basi wahusika wa kuzungusha kapora kuelewa kwa korasi hii. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale, atawale.
Sana tunajisikia vizuri kama turukeruke.
Ndio.
Mungu abariki mkutano kwa pamoja.
Amen.
Basi tuburudike na tenzi za rohoni 29. Kuna nyimbo sisi sote tunajifundisha ili yale makosa madogo madogo Roho Mtakatifu atusaishe. Amen. Wimbo unasema, Baba yetu uliye mbinguni, amenifurahisha yake.
Haleluya.
Amen. Amen. Baba yetu aliye mbinguni, amenifurahisha yake.
Watakuwa tayari kukaribisha neno. Twende na wimbo wa uwanja ambao tutasikia nao neno 208, wimbo unaosema wanakuma ndobe lokendo. Enda na Yesu. Ukichoka safarini, sema na Bwana Yesu Kristo. Haleluya! Wahusika watakuwa tayari kuchukua neno. Wanakoma nlobe lokendo. Enda na Yesu.
Dada Murisi iko katikati yetu. Tasimama tipe
Brother, Sister Maurice, she can stand up.
Wewe tu comprends un peu le français, vas-y. Tu peux dire ton nom.
You can say your name.
Ah, that's it.
She's Sister Latis.
Ok, tu peux t'asseoir. Ok, nous pouvons applaudir.
Thank you.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Qu'est-ce que vous voulez dire, frère?
So we have Brother Joseph right here.
Ah, stand up, Brother Joseph.
Brother Joseph, you can stand up.
Salimu, unaweza kusalimu kusanyiko.
So you can greet the church.
Okay. Hiyo ndio matatizo tuko nayo, watoto tulileta huku.
That's big problem we have with our children we brought here.
Watoto wako wako shapu shapu, hata ni kama
So
wenye kuzembea zembea.
they all weak.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Haleluya.
Amen.
Mute, sijui kama una mute.
Una mute, finya hapo kidogo. Tayari hapo.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha kizungu, sisi tuko watu tulikomalia pori. Haleluya.
Amen.
Mama mmoja alikuwa anaongea na microphone,
So there's one woman who was talking to microphone.
basi akashika hapa, baadaye akaweka hivi, sasa ndo akaanza kusema.
So he touched here, then he put on backside and start talking.
Haleluya.
Amen.
Nasalimu katika jina la Yesu.
I greet the whole church in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Ndugu Benjamin alikia asubuhi, ati hata kusanyika leo.
Brother Benjamin said that he is not going to be with us this morning.
Anapigwa na usingizi sana, si vile dada?
So he got a big sleepy.
Tumika usiku sio jambo la kawaida.
He works night.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Taimba wimbo wa Chant des Aigles.
He's gonna sing Eagle songs.
Wimbo wa 91 katika nyimbo za Wanatai. 17 nyimbo za Chant des Aigles. Haleluya.
Amen.
Naona mambo yako vizuri hapa. Nonante Chant des Aigles nonante.
Tuinamishe vichwa kwa ajili ya maombi. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tunakushukuru kwanza kuona siku ya leo. Kuna wengi walitamani kuiona lakini wako mahututi, na wengine leo kwa sababu ni siku ya Jumamosi watafanyiziwa ibada ya mazishi kwa sababu watakuwa wameondoka katika dunia hii. Nasi tuna ndugu yetu ambaye amefariki, kijana mtumishi wetu ambaye alifanya kazi yako muda mwingi. Baba yuko katika chumba cha maiti huko Canada. Kwa kweli tunazidi kuweka familia yake yote hapo Kinshasa na kusanyiko lote ambalo liko katika machungu makubwa mikononi mwako. Sisi sote ni wanadamu, tutapita, amekuja kututangulia. Baba, tunachokuomba uweze kutusaidia siku moja tukaweze kumuona, ututie nguvu, kwa sababu siku zetu za hapa duniani zinahesabika. Baba, ikifika zamu yangu Baba niweze kuondoka, nisiondoke kama mwanadamu wa kawaida, ila niondoke kama mtu aliyekujua wewe katika zile nguvu zako za kufufuka. Bariki maisha yetu Bwana. Sisi ni wanadamu, tunakukosea katika kufanya mambo mengi sana, tunakosa. Ndio maana Mungu tunakuwa tu mbele zako tukiomba msamaha wako, kwa sababu ulisema kwa huo tutapata lile ondoleo la dhambi. Baba, utakase roho zetu. Baba, utufariji. Mungu, tutie nguvu. Baba, utusaidie kulingana na siku zinavyokwenda, utukumbuke zaidi na zaidi, kutuficha katika hili neno, maana pepo za uzinzi ni nyingi sana, pepo za umalaya zimepiga fora kama ilivyokuwa wakati ule wa Nuhu. Baba, kwa kweli utusaidie, wavulana kama vile wa baba na wa mama. Baba, utulinde na hili janga ambalo linakumba dunia. Wamama wamepoteza nafasi zao, wasichana wamepoteza nafasi zao, uzinzi unazidiwa kabisa hata na imbwa. Baba, utufiche katika mwamba huu. Asante Yesu kwa sababu utayatenda hayo. Tabariki na neno letu la mchana katika jina la Yesu, amen. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Mbele ya adui, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche,
We will read in the Bible.
Tasoma katika kitabu cha Marko,
So we shall read in the book of Mark,
Marko sura yake ya 7
Mark chapter 7,
mstari wa 24
verse 24 to 30.
mpaka 30. Akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Akaingia katika nyumba akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake, akaja akaangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamwomba amtolee pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Na akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha kumtoka. Amen.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo, tunalikabidhi tena hili neno, uje uongee nasi na kutufundisha.
Amen. Mm.
Tumekwisha kuviacha vingi ambavyo tungeweza kuvifanya. Sasa tuko hapa katika kusanyiko lako, mahali pa kusahihishwa, pale ambapo ile dhahabu inapondwa katika ule moto wa tanuru,
Mhm.
Amen.
Amen.
ili tuweze kufaa katika familia na katika jamii.
Mm.
Bariki Roho Mtakatifu wako ndani yetu, uje uzungumze nasi kupitia njia zozote utakazozitaka wewe, katika jina la Yesu, amen.
Mm. Mm. Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Leo tutakuwa na ujumbe hapa
Today we're going to have a message here,
unaosema wewe ungefanya nini
which says, what will you do?
kama angelikuwa wewe ungefanya nini?
If you be you, what will you do?
Ndio ujumbe wetu wa asubuhi ya leo.
That is our message for this morning.
Haleluya.
Amen.
Jumapili iliyopita tulikuwa na ujumbe jinsi ya kuwa marafiki na Mungu.
On Sunday we had a message, how to become friend with God.
Haleluya.
Amen.
Unapopenda kuwa rafiki na Mungu
If you want to be friend with God,
ni kushikilia neno.
you have to cut up yourself, catch the word.
Chochote kenye neno linasema unakifanya.
Everything that the word says you have to do.
Chochote kenye neno linakatala na wewe unakatala.
Whatever word deny, you have to deny.
Mungu atakupenda.
God will love you.
Na mara nyingi unaposema unapenda Mungu,
Sometimes you say you love God,
kuna jaribu ambao Mungu anaweza kukuletea ili angalie kama unampenda.
there is some temptation God will bring to you to show your love.
Mnakumbuka Ibrahimu, Mungu alimjaribu akamwambia mchinje mtoto yake.
You remember Abraham, he said, slaughter your son.
Ile ilikuwa jaribu kubwa sana ambao Mungu alikuwa anajaribu aone kama anampenda.
That was big, big trial. And God tried him to see if you love him.
Ukiwa unasema unampenda Mungu, Mungu atakuletea jaribu.
If you say you love God, God will bring you something to try.
Tuseme mfano, wewe unapenda kuja kukanisa.
So, for example, you love to go to church.
Sasa Mungu atapenda kuona kama utaenda.
And God will test you to see if you're going to go.
Sasa zile za ibada zinafika, baba yako Mungu anafika,
So the time of service is arrived. Your father-in-law came.
mama yako Mungu anafika, rafiki yako wa muda mrefu anafika kwa nyumba.
Your mother-in-law came. Your best friend, he came home.
Sinaona kama inageuka jaribu hiyo.
You see, that will be like a trial.
Ndiyo.
Hii mikrofoni kuna sauti mingi eh? Iko sawa?
Ndiyo, iko sawa.
Haleluya.
Amen.
Mnasema kama nawasumbua tunatoa. Haleluya.
Amen.
Get on the
Jua hiyo ni jaribu tayari. Mungu anakuja kuangalia kama utaenda.
That is temptation. God is trying to see.
Sasa mwingine anasema,
So some say,
"Ah, tafanya haya."
"How can I do here?"
Na kweli kumwacha mgeni mwenyewe ni kazi.
To leave a visitor.
Ataona kwamba unamdharau. Tunaona ni jaribu.
See that maybe you don't.
Haiko jaribu ya kidogo hiyo.
That's big trouble.
Ni kabambi.
That's big, big
Lakini Mungu anaweza kupatia hekima jinsi ya kuishinda.
But God will give you patience how you can overcome it.
Unaweza kumwambia, Wewe sinagoga Mkristo na wewe Twende kwanza kukanisa, tufanye hata dakika masaa 2 tena.
You can tell him, you can tell him you're a Christian. Let's go to church. We can use just like two hours.
Hata katala siko mgeni yako.
So he's not gonna say no because he's your visitor.
Haleluya.
Amen.
Umeshinda vile.
Now you conquer that.
Lakini ukianza
But if you start saying, "When I leave him alone, so how we are Now you fell down.
nikimwacha nitaonekana naye, basi umeanguka vile. Mungu anasema ona la.
God say, "Oh my."
Kumbe wewe unaendaga kama hakuna kitu kigumu ambacho
So it means that you are going to church because there is nothing can try you.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakuja kutujaribu vitu vidogo.
God is coming to try us on everything.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kuwa rafiki ya Mungu ni kuheshimu neno.
If you want to be friend with God, you have to obey the word.
Hata pastor anasema nini, yenyewe akiko neno sikubali.
Even pastor say what? That is no word, don't agree.
Na Mungu atakupenda.
And God will love you.
Branham walimchukia sana, lakini alibaki kuwa anapenda neno na Mungu alimtumikisha.
Branham, they hated him. He still loved the Lord. And God used him.
Hiyo ndio siri.
That was the secret.
Kwa hiyo ukipenda wanadamu
But if you love human without God, God won't love you at all.
Mungu hatakupenda. Na mkumbuke amri inasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote na akili yako yote, kila kitu mpende yeye.
And remember, the commandment said, love your God with all your heart, with all your mind. Everything, love him.
Nafikiri sisi tunapenda kuwa marafiki za
I think we want to be friends with God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atubariki, abariki maneno yake.
God bless His word.
Sasa leo tuna ujumbe, wewe ungefanya nini?
Now today we have a message. How will you do?
Haleluya.
Amen.
Hapa kuna habari ya huyu mama, ukisoma utaona labda ni habari ya kawaida, lakini kwa sababu ngumu.
See, there is a news When you read, you see like it's just regular news, but it's big, big thing.
Huyu mama alikuwa Mgiriki, alikuwa Myunani, hakuwa Myahudi.
So this woman, she was a Greek. She wasn't Jewish.
Mtoto yake alikuwa mgonjwa.
Her son was sick.
Biblia inasema alikuwa na mapepo.
He had the demons.
Hayo mapepo Biblia haikusema ilikuwa mapepo gani.
Didn't say what was the demon.
Labda alikuwa na gonjwa typhoid, labda alikuwa na gonjwa mafigo, labda alikuwa na magonjwa fulani, kwa sababu yote ni mapepo.
Maybe it was typhoid. Maybe it was maybe there's some sickness because
Sasa akawa anasikia habari za Yesu na akawa na imani katika Yesu kwamba Yesu akiombea mtoto yake atapona.
he had the news about Jesus and she had a faith in Jesus. If Jesus can pray to her son will be recovered.
Lakini akasikia masikio ya watu watu wanamsema Yesu mubaya.
But he heard people, people that talking bad about Jesus.
Yesu alikuwa anamsema vibaya sana.
Jesus, they were talking bad about him.
Haleluya.
Amen.
Unaona Yesu alikuwa na wanafunzi wake, hawakuwa wananawa kwa mikono mkukula.
You see Jesus, yeah, his disciples, they didn't wash their hands when they eat.
Haleluya.
Amen.
Wewe ungekuwa na kundi ya watu wa namna
So if you have a group of people like that, how do they be on the other people?
wangechukuliwa aje huko Marekani? Kwenye kila mtu ananawa kwa mikono.
So everybody wash their hands.
Simkuonekana kama nyie hamko na akili sawa.
So you look like crazy people.
Kwa hiyo aseme
So you're out of your mind.
Haleluya.
Amen.
Mtu anakula bila kunawa mikono.
So you eat without wash your hands.
Lakini walikuwa normal.
But they were normal.
Hawakuwa wanagonjwa mkichwa.
So they wasn't out of their mind.
Haleluya. Walishikwa tofauti jinsi sisi tunavyowaza.
They took them different.
Hawakuwa wamesoma.
They wasn't educated.
Haleluya. Ilikuwa kundi moya ya wavuvi, ya wakulima, batu wajinga,
It was like agricultures.
Hawana hela.
They don't have money.
Haleluya. Walikuwa wanasema mbaya kujamii.
So they were talking very bad.
Haiko kila mtu angefuata Yesu kijiji kizima.
No one can follow Jesus.
Sasa huyu mwanamke yeye hakusikia hilo, akakazana toka sema, nikimwona Yesu nitamwambia aende kuombea mtoto yangu.
So that woman, she didn't hear that. She kept walking her and see I will tell him to
Na Yesu alifika sehemu akajificha ili isijulikane.
When Jesus get to some place,
Lakini huyu mwanamke alijitahidi mpaka akafika kwenye Yesu mwenyewe.
but that woman tried her best to get what Jesus is.
Huyu mwanamke alikuwa na imani.
That woman, she has the faith.
Na mimi nasema hiyo imani imepungukiwa watu leo.
The prophet said It's not among the people right now.
Watu wengi hawana imani.
A lot of people, they don't have faith.
Haleluya.
Amen.
Imani ni kitu kingine.
Faith is other thing.
Haleluya.
Amen.
Imani inaweza kufanya kufukuza wingu la mvua ukalifukuza.
Faith can make you to tell the cloud to go off.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka tulikuwa tunafukuza mawingu kule kushamba kaka.
I remember when I was taking off the cloud.
Kama tumepiga dawa, mvua ikakuya, tulikuwa tunasimama hivi huko huko huko.
What medicine and the rain rain.
Ni imani, ni imani ndio itafukuza wingu,
Stay there, stay there. Faith. It's faith which take it out.
haiko wewe, ni imani yako kwa Mungu ndio itafukuza ile wingu.
It's not, that's not you. It's your faith to God that take it off.
Watu wengi wamepungukiwa na hiyo.
A lot of people, they don't have that.
Haleluya.
Amen.
Huyu alikuwa na imani, alisema Yesu akiwekea mitoto yangu mikono, hata hiyo tu ilitosha kwa yule mwanamke.
That woman had faith. She said, if Jesus lay hands on my son, will be recovered. That's all was enough.
Hiyo ilienda mbali sana na makritike zote ambazo wanadamu wamesema.
That went so far above all people talking.
Haleluya.
Amen.
Leo kuna watu hawawezi kuja kusanyika na sie kwa sababu anasikia tunasema mubaya.
Today, there are people, they can't come to worship with us because they are talking bad about us.
Si wanasemaka mbaya sana.
So they're talking us bad about us.
Haleluya.
Amen.
Sie wanatusemaka mbaya
They talk bad about us.
kule kukambi.
There in the camp,
Hii ngoma tunasikia titititi, tititi, tuligeuka kwa wanani
you see this drum, it's out sounding. So they call us widow.
wajane wasolwa, aseme sie ndio tunafanya wajane wao wengi. Ni kweli kabisa.
And so when we are making widows to be alone.
Bana, yani sijui kama dunia kama kuna watu wanaonewa ni si.
So,
Haleluya.
amen.
Tunasemwa kwa mubaya, wanasemaka sisi hatuamini Yesu,
They are talking too much about us. They said we don't believe Jesus.
sisi tunakuwa tunaabudu Bwana.
We worship Branham.
Haleluya.
Amen.
Si vile siko mnamsikia mubaya,
That's right.
tunasema mubaya sana.
They are talking a lot about us.
Sie tuna masheria ya mingi.
We have a lot of conditions.
Haleluya.
Amen.
Yaani hata mtu anasikia tunasema ukweli, ili hata akusanyike na sie hapa ni vigumu.
So even the people they can listen, we are talking the truth. Come to worship with us, it's very hard.
Akienda atasema mbaya kunyumba utangani yetu, tunasema mbaya,
Because when they will talk bad about him. Because they are talking bad about us.
si vile friend, tunasema mbaya mbaya sana, na tunasema vya bongo
They are all talking bad, bad about us. And they're all talking the lie.
vya bongo.
They lie.
Haleluya.
Amen.
Huyu fulani anaenda kubatiziwa usiku
So this brother, he got baptized night
kwa sababu aliomba abatizwe,
because he asked for baptism.
si vile?
Mm-hmm.
Lakini iligeuka nini?
But what it turns on,
Sie tunakuwaka tunaabudu mizimu, tunabatizana usiku.
we worship idols and we baptize people around night.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtu akisha sikia hivyo, huyo mtu atakuya.
So if somebody hears that, is that guy can come? No.
Yaani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika ujumbe anayeng'ang'ania,
In the message,
karatasi ya 20 na paragrafu ya 96 103.
2096 Wa 103 neno la Mungu linasema, yeye alikuwa amevunja na kupita malango haya yote.
Huyu mwanamke, huyu Mgiriki huyu, hivi ya kusema sema watu hizo, yeye alikuwa amevipitia, yaani alisikiaga, alimfanya hata kitu.
That woman, the Greek woman, how people are talking, she heard and didn't do anything.
Haleluya!
Amen.
Alimsikia wanasema Yesu mubaya, lakini yeye hakumsikiaka, alivunja hivyo, akasema wenyewe mnamsemea ni bongo.
She heard people talking about Jesus, but she didn't hear about it. She broke everything. She said, what you said about it, that's not the lie.
Alikuwa tofauti na wanawake wengine.
She was different with other women.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Aliweka masikio mupamba vyenyewe viko wanasema. Twende.
Amen.
Wakosoaji wote.
Wakosoaji wote ambao walikuwa na critication, yeye aliziba masikio.
So all
Amen.
she just
Vichekesho vyote,
all the laughing, those people laughing about her, she didn't listen to them.
Wenyewe walikuwa na mcheka wote, hakuendelea kuwasikia.
ila mumeo atakufukuza.
So everybody, your husband will chase you out.
Walikuwa namwambia ukienda kuingia na hebo, ukienda kule mie na wewe mnyumba unaishi.
When you go there,
Haleluya!
you and I, so we won't be together.
Kuko watu walikuwa naenda kwa assemblée, kutoka kwa assemblée nafikia kufimbo.
So people that are going to the church, when they got out of church, they're going to be flogged out.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Alikuwa anaambia tayari hema siku moja, babake ni Muislamu, alipobatizwa tu, kila siku akienda kwa assemblée nafikia kufimbo.
I told to Sister Rema one day, when she get baptized, every day when she go to church, they just beat her up.
Kwa nini uko naenda kule?
Why are you going there?
Fred, wewe usione wewe unaamini message mu mazingira kama ya mzuri, si vile Fred?
So why you believe the message, just in a good manner. Mm-hmm.
Kuna watu wanafukuzwa kwa manyumba yao,
The people, they kick out their house.
bado wafukuza, toka toka, kama ni mwanamke.
They kick them out of the house. Get out. If she's a woman, amen.
Haleluya! Fuyo na bwana yake kila siku
Every day fight with husband.
anapigwa ajabu, kila siku akienda kwa assemblée,
She get beaten when she go to church.
akienda tu, ulikuwa wapi?
When she does go, where have you been?
Ulikuwa wapi?
Where have you been?
Huyo mwanamke naye alikuwa ameambiliwa, ukienda bwana yako atakufukuza.
That woman, they told her, when you go, your husband will kick you out.
Lakini bibi yake akasema kama atafukuza sawa.
But everything, if you're gonna kick me out, no problem.
Haleluya!
Amen.
Twende ndugu.
Kadi yako ya ushirika imeondolewa kanisani.
Your communion card will be get out of the church.
Itakubidi kutafuta kitu kingine.
So you have to look something new.
Haleluya!
Amen.
Ukienda ile kadi ya ushirika na sie,
When you go, your communion card,
hautakuwa Mkristo wetu tena.
you won't be a Christian again.
Tunaona ni shida hiyo.
That's problem.
Twende.
Utakuwa mtu aliyetengwa,
So you'll be a excommunicated person.
utaitwa mtakatifu anayejiviringisha.
So you'll be called a holy roller on the ground.
Ukienda kule sie na wewe ushirika unaisha, na ukienda kule kuingia mubali,
But when you go there and join them,
unajua kisi wanatuitaka
see how they call us?
Wabranham.
They call us Branhamists.
Tukienda kuingia mubali,
So when you go worship them, you won't be a Christian.
hautakuwa Mkristo, utakuwa Mbranham.
You'll be a Branhamist.
Bora yako sisi tunakuwa Wakristo,
So they don't know if we are not Christian.
bora yako sisi tunakuwa Wabranham.
So they know us as Branhamists.
Haleluya!
Amen.
Na wanakamata Branham wanamlinganisha na Bolangi,
And they take Branham, they make it as Bolangi,
wanakamata Branham kama vile Muhammad.
they make him as Muhammad.
Yaani watu moya ya ajabu ajabu wenyewe waamini.
Like some people which are not believing anything.
Simon Kimbangu na Branham sawasawa.
Simon Kimbangu and Branham, they're all together, they're all the same.
Hata wewe unaenda kwa message
Even you, how can you go to that message?
hawezi enda.
You can't go.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Ukienda tu utageuka Mbranham.
When you go only, you be turned to Branhamist.
Akisikia vile hatakuya.
When he heard that, he won't come.
Hilo alikumaanisha kitu kamwe,
Huyu mwanamke hivyo vilikuwa vinaingia huku vinatoka huku.
That does not mean anything. That was just listen from this side to other side.
kwa sababu tayari alikuwa amemwona Mungu.
Because so
Imani hiyo
So that's the faith.
kuona Mungu ndani ya ujumbe,
To see God in the message.
Amen.
kwamba kenye utasema ukiwa unasimama kwenye ujumbe Mungu atasikia.
So whatever you can say, when you stand up on the message, God will hear that.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen. Amen.
haleluya.
Amen.
Huyu Mungu wetu haiko Mungu kama wa Mungu wengine.
Our God is not like other gods.
Huyu ni Mungu anakuwaka mu watu yote.
He is God among all the people. Amen, amen.
Tunaenda kule kumadhehebu.
So you see the denomination.
Wao wanaiwaga Mungu anakuwaka mama wa maombi,
So they know God is in mother of prayer.
mama anakuwaka ndani ya pasteri.
God is in the pastor.
Hawezi ambia mwenzake uende kwa fulani ndio kukuombea.
So they can't go to the prayer house.
Utasikia uende kwa maombi. Lakini si haiko vile.
But ours is not like that.
Sisi tunajua Mungu yuko ndani ya watu hapa.
We believe God is inside everybody here.
Mungu ukigonjwa ambia hata fulani mwenzako niwekee mikono.
When you say tell only any brother can pray for you.
Haleluya.
Amen.
Hiyo tu.
That's all.
Alikuwa ameona Mungu ndani ya Yesu.
Mm.
She saw God in Jesus.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafikiri sisi tulifuata Branham
So do you think we follow Branham because only follow him?
kwa sababu ya kufuata tu? Hivi unafikiri sisi hatuna akili?
So do you mean that we are not, we don't have mind?
Haleluya.
Amen.
Wewe hujaona ile hata ile filamu ya Kilindi huita Kilindi.
So don't you see the film of
Mtu iko nakwambia baba yako, mama yako, nani huko naikala hivyo?
Deep Call the Deep? So somebody tell you this is your father, so you don't even know each other.
Hakujui unasema ni shetani.
So you can call that evil.
Wangapi wanafanyaka hayo hapa?
How many people do like that here?
Kuna.
No.
Sisi tuliona Mungu ndani ya ujumbe.
We saw God in the message.
Amen.
Tukaona maisha ya watu ambao walifuata ujumbe.
We see the life of people for the message.
Ikatufanya sisi kupenda message.
And make us to love the message.
Amen. Kweli. Amen.
Hatukukuya message juu ya kuya tu.
So you're not coming here because of coming.
Tulisikia, tukaona.
We heard it and we saw. Amen, amen.
Tukasema hii ni kweli.
And this is the truth.
Nilikuwa naongea na mama wa moya kule kupando.
I saw some women one day at work,
Nikaanza kumwambia makanisa nilipita yeye.
and I told them, oh, the church I passed through.
Huko kote ulienda unapita, kwa hiyo unaenda na hoja hoja.
So all them passed. So you're going to test test.
Niwaambie niende na hoja ili niweze kuwa na hekima.
I went to test because I am passion.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sulemani anasema katika kuyatambua mambo ndo alienda kuwa na hekima.
Solomon said, to know things, then he went to get passion.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hawezi jua hii message kama iko kweli kama unajua Katolika inafanya nini, kama unajua Baptisti inafanya nini, hautajua message hii kama
So you can't see this message is through if you don't know about Catholic. If you don't know about the Baptist, you can't know the message.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Amen.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tofauti ya hivyo utaona tu sie wote tuko sawa,
Different of that, you see all of us, we are the same.
kwa sababu wewe unajua tofauti.
Because you don't know the difference.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Huyu mwanamke aliona Mungu, alipoona Mungu ndani ya Yesu, yaani hata wangesema nini, yaani hata watu wangesema nini, asingerudia nyuma.
That woman saw God. When she saw God in Jesus, whatever they can say, whatever people they can say, she can't go back.
Amen.
Bafresa bafiche, nyie wote hapa hata mnaweza anguka, mimi siwezi acha message.
Brothers, I can't hide you. Even you can fall down. I can't leave the message.
Amen.
Na wewe friend,
Even me. Amen.
nyie wadada, nyie mnaweza anza sio?
Wanaweza hata wote.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Kuna wenyewe wako wanaacha, wakitoka Afrika wakifika mstate wanaacha.
There are people that are leaving. When they go to they come from Africa and they get in the States, they leave it. Oh my God.
Haleluya,
Amen.
Amen.
wanaacha.
They leave it.
Haleluya.
Amen.
Mwingine, haleluya, bora ahame.
Some, he can move on.
Na huyu fresh ulihama wewe,
Amen. He moved up.
wewe ulihama wewe,
Amen.
unafikiri kule New York hakuna kazi?
So do you think here there is no job?
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Tulishaka kamata. Huyu mama akaniambia, unaona pale njoo kabisa, nikasema kwa sababu nimechunguza kote nikaona umesaje ndio nimefika.
We just score. So you think there is everything. Because I test everywhere and I found on the message I get now.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe na huyu mwanamke Mgiriki sawa sawa.
You and this woman Greek, the same.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende.
Alikuwa amesikia.
So she heard.
Alikuwa amesikia na imani ni kusikia.
Na imani chanzo chake
The faith is hearing.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa amesikia.
She heard.
Wewe wakati ulipoanza kusikia message ulisikiaga,
So when you heard the message, how did you feel?
tulisikia kama mule ni kama kitu fulani,
You feel something.
Sana nyumbani.
kama mtu fulani iko na kwambia iko kweli.
Somebody tell you this is the truth.
Amen.
Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Message.
The message.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu anafanyia kuamini message, anapendaka nyumba yake yote na muyomba na washangazi wote walioko kwa mafrere
So when you believe the message, you want all your household, even aunties, uncles, all become brothers in the message.
juu ya utamu kwa wingi.
Because the sweet of the message.
Haleluya,
Amen.
Amen. Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Unaanza na mama yako, unaenda kwa baba yako, unaambia myomba wote, kwa sababu ya utamu kuwa wingi.
Your dad, your mom, you tell your uncles, everybody. Because of the sweet of message.
Kweli kabisa.
Twende ndugu.
Naye alijua ya kwamba wengine walikuwa wameponywa.
Her, she know others were recovered.
Yeye mwanamke alikuwa na habari kwamba kuna watu walienda kwa Yesu na walipona, alikuwa informed.
She knows some people they went to Jesus and they get healed.
Kwa nini binti yake asiweze kuponywa?
Sasa akatuliza, hata wanamsema mubaya, na mimi wa kwangu licha nagonjwa kisukari, amen,
And why her daughter cannot be healed? People are talking about, even my
Amen.
licha nagonjwa tasio na moyo, nikienda kwa Yesu ataponya.
because she got diabetes, and even she got pressure, when I go to Jesus, she'll be healed.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Alisikia kuna wengine waliponaka.
When she has some people, they get healed.
Yesu angali anaponya.
Jesus still healing.
Yesu anaponya mwili, anaponya na roho.
He's still healing heart and faith.
Angali anafanya ni imani.
Kabisa kabisa.
It's just faith.
Sasa.
Haleluya!
Amen.
Imani katika Yesu.
Faith in Jesus.
Na unapoamini hii message ukawa na imani kwamba kenye utaomba ukiwa unasimama kwenye ujumbe, Mungu atakifanya kitawezekana.
When you believe this message and you have faith, wherever you pray and you stand on the way, God will do to you.
Kabisa.
It will be possible.
Amen.
Amen.
Twende.
Amen.
Haya basi, anafika.
Yeah. Now,
Hatimaye anawasili miguuni pa Yesu.
then she came on the feet of Jesus.
Baadaye mwanamke baada ya kuweka tumaini kwa Yesu akasikia habari kwamba Yesu ataponyesha mtoto yake.
So when she got prosper in Jesus, and she heard Jesus can heal her daughter, and she went to the feet of Jesus and kneeling down.
Baadaye akafika miguuni pa Yesu akapiga magoti. Haleluya!
Amen.
Amen.
Yesu akaona miguu kuna mtu anapiga magoti,
Jesus seeing on his feet, woman kneeling down, and she saw was a woman.
akaona tena ni mwanamke. Kisha Yesu kweli
Na hebu angalieni, ulikuwa ni mshangao wa jinsi gani!
So look, it was so excited.
ndiyo.
Watu wengi hufikiri ati kwa sababu tu unaweza kufika pale,
So a lot of people can hear that you just only get there.
hakuna lingine la ziada.
There's nothing else.
Haleluya!
Amen.
Ilikuwa mshangao mkubwa.
That was so exciting.
Huyu mwanamke alikimbilia kwa Yesu, akapiga magoti, anahitaji msaada kutoka kwa Yesu.
That woman ran to Jesus, kneeling down. She was needing help from Jesus.
Sasa nabii anasema
The prophet said,
watu wengi wanakuwa wanajua wakifika kwa Yesu mambo sawa sawa,
a lot of people they know, when they get to Jesus, everything good.
mambo sawa sawa.
Everything will be good.
Nabii anasema huu ni utapatwa na mshangao.
So you're going to be excited.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Ukifika kwa Yesu utashangaa umekula sumu.
When you get to Jesus, so you'll be excited, you eat poison.
Kabisa.
Sasa mimi tena nakula sumu na mimi niko Mkristo.
I eat poison and I'm a Christian.
Ulifikiri mambo ni sawa sawa.
So you think everything will be all right.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wengine nasema unaweza hata kurogwa.
So you can even be the weak.
Na mrozi anaweza kuroga kweli.
Even the weak, they can do something to you.
Kwenda kwa Yesu haiko ndio naenda mbali na majaribu.
But to Jesus, it's not like you go far away from the
Huyu mwanamke Alifika kwa Yesu, na Biblia inasema watu wengi wanafikiri wakaenda sasa kwa Yesu, anapewa maua, anapigia ngoma, anafikiri sasa mbingu ni zake.
When the woman a lot of people, they go to Jesus, and get flower and they And think that heaven is yours.
Angalia venye alikutana naye.
So look what happens to him.
Sikiliza.
Bali ni kwamba tu umeanza sasa.
Unapokwenda kwa Yesu, kama ni majaribu ndio yanaanza.
So when you go to Jesus, that means temptation is starting now.
Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa mwanamke unaolewa na si amini, ukaenda kwa Yesu, kama ukuwahi kupigwa, muda wako kupigwa umefika.
So if you was woman married, non-unbeliever, unbeliever, if you never get beaten, so the time of get beaten is happening right now.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Ndio wakati wa shida inaanza, matatizo.
That is the time of problem. The problem.
Je, mtaona wafrere wenye kujana na Roho Mtakatifu
So have you ever seen brothers that have all the Holy Ghost?
hawana viatu?
They don't have shoes.
Hamyaona?
Have you ever seen that?
Kwa sababu anaamini Yesu bila umaskini kuishi.
So it's because they believe Jesus, no poorness.
Eh?
No.
Ka Yesu anakosa dhahabu, Yesu anakosa franga.
So Jesus doesn't have money.
Watu wengi wanajua wanapoenda kwa Yesu ndio mambo yanakuwa shwari,
A lot of people when they go to Jesus, everything will be good.
utashangaa.
You'll be excited.
Haleluya!
Amen.
Unalima,
You dig ground and you're farming.
shetani ananyesha mvula, shamba yako inalungula.
The devil can rain the rain and all everything is burned.
Mungu yuko anaangalia kama utazidi kukupenda, majaribu yatakuya.
So the temptation will be coming.
Huyu mwanamke alikubali na jaribu moja hatari sana.
So this woman, she got a big temptation.
Twende.
Wakati alipofika kwa Yesu,
So when she got to Jesus,
Wakati alifika kwa Yesu,
ni sikitiko la jinsi gani kwake!
Nabii anasema ni habari ya masikitiko ambayo alikumbana nayo.
also real sorry for that.
Ama lingekuwa labda kwetu siku hizi, Yesu alisema hata hakutumwa kwa jamii yake.
Oh, she can, even to us today, Jesus said, so
Huyu mwanamke anapiga magoti, Yesu anamwangalia, anaona hafanani na yeye, anaona ni Mgiriki.
Jesus said, she wasn't sent to his family. So he saw that he's Greek.
Haleluya, hawafanani hata ngozi tofauti.
They are not look the same.
Akamwambia unapiga magoti lakini upiki,
So he said, so you kneeling down, but
mie sijatumwa kunyie.
I was sent to you.
Haleluya, ndo ujumbe wetu. Kama angekuwa wewe vile ungefanya nini?
That's the message. If it was you,
Haleluya.
Amen.
what will you do?
Kwanza mie Yesu siyatumwa kwa ndugu yenu.
I, Jesus, I'm not sent to you.
Twende ndugu.
Kama huyo alikuwa ni baadhi yenu wa Pentekoste,
Kama ngelikuwa ndosia hivi leo,
If someone be one of you Pentecost,
mbona ungelielekeza pua yako juu hewani
so you can put your nose up
ungeweka mikono yako kupua na kuweka.
na kuondoka?
Haleluya.
and go.
Amen.
Unafikiri mwanamke akikuya hapa, kama alikuwa mhubiri kule kwa madhehebu, akasikia tunakemea kuhusu wanawake kuhubiri, huyo mwanamke anaweza kuja tena
So you think woman comes here, if so the preacher there at the nation and say we talking about that woman be preachers. I don't know if she can stay here.
ile kanisa, wakikuona tu wanaanza kukukemea.
That church, when they see you only, they start blaming you.
Sina tena kusema. Haleluya, haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Yesu alimwangalia akaona hafanani na yeye, akamwambia kwanza,
Jesus looked at her and see she's not looking like him. And she and tell, I'm not sent to you.
mimi siyatumwa kwenu. Sawa, mimi siyatumwa kwenu.
I'm not sent to you.
Kwanza nashangaa kwa nini unapiga hata magoti.
So I'm so excited to see you just kneel down.
Kama angelikuwa wewe
If that was you,
ungefanya hayo,
what will you do?
sikatoka pale unamtukana,
So you can get there and just insulting him.
si ndio hivyo?
You can insult him.
Ungemtukana usingerudiaka tena.
You can't go back again.
Haleluya, si vile kweli?
Amen.
Hii ni hatari.
Hii uisikie, hii ni mchezo, hii haiko mchezo hii.
This is no joke.
Twende ndugu, twende sote.
Na kusema hivi, hivyo ndivyo ilivyo.
And say, so that it is.
Kama hawanitaki kwenye Assemblies, nitajiunga na umoja.
If they don't like me, yeah, in assemblies, I'll be joining to unity.
Kwa hiyo ungekuwa na hama, ungelikuwa unakuya hapa, wakisema tu kidogo Unafanya, unaenda kwa kanisa ingine.
If you can come here, When you say something that you do, you go to another church.
Kama wanipendi huko, nitaenda kwenye Church of God.
If they don't love me, I go to Church of God.
Ndio maana leo hii hapa hivi mwa hii nchi ya Marekani
Here in United States, there are a lot of people.
huko watu wengi aliko wanaenda hata kwa makanisa ya Waafrika,
They are not even go to church of African churches.
anapenda kujisikia usalama, aende mwaki ya bazungu.
Just only go to white.
Kwa nini?
Why?
Nilifuatilia nikakuta mwene ya bazungu hawatamsema
I look about that. But in the white people, they can't talk about it.
avale vyake vikomo sawa, apige yake pantalo sawa.
Whatever she can wear, bracelet, yeah, she can wear pants, no problem.
Akikuya hapa
When she comes here, oh, every day, every day, every day blaming, blaming, she can be back.
kila siku kila siku kila siku kukemea kukemea, hatarudia. Haleluya!
Amen.
Bora naenda kwa neo,
So it's better to go to New Apostolic.
atajisikia kule iko salama.
She can feel nice, peace.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Twende ndugu,
Si lazima nivumilie upuuzi kama huu.
saidia saa yako.
Ah, hiyo ndiyo sababu miujiza imeondoka kanisani.
Haleluya. Na pia anasema hiyo ndio sababu hata miujiza imeisha, watu hawana ile imani.
That's why miracle is ending about the church. That's why the wonders end in the church because people don't have that faith.
Baki neno likikukosoa unasirika,
When they are the word tell you and then you get mad.
unasema tangu leo mimi na nyie naisha.
Say, from today, me and you, we done.
Mungu ananisema sema, hautaona ni Mungu tena, inakuwa labda walimwambia.
You keep talking about me. You can't see God. You say, maybe they told him about it.
Sasa hiyo imani ya miujiza itatoka wapi?
That faith, so what is the faith of wonder?
Twende ndugu.
Hiyo ndiyo sababu imani imehama kanisa.
Hiyo ndio maana unaona
That's why faith is
Ala,
imani kukanisa hakuna.
get out of the church.
hata Yesu Mungu mwenyewe, nisikilizeni, Mungu yeye yule aliyekuwa akienda kuabudu, kumwabudu na akabadilisha mawazo yake.
So even Jesus himself, God himself, listen, is the same God. So when he went to worship or to worship, and he changed his mind.
Huyu mwenyewe anapigia magoti ndio yule Mungu ambaye anaenda kuabudu, ndio yule Yesu mwenyewe alikuwa anataka.
The one is kneeling down for is the same God is going to worship. Is the same Jesus was walking.
Anafika kwa Yesu, Yesu anaanza kumfukuza.
When she came to Jesus, Jesus cast her out.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Ungevunjika moyo kiasi gani bwana?
So how can you be disappointed?
Twende ndugu.
Na akaja kumwamini
Na akabadilisha mawazo yake, anakuja kuamini Yesu.
And she came to believe him. She came to believe Jesus.
wakati alipofika kwake,
When she came to him,
Lakini wakati alipofika kwa Yesu,
alikaribishwa shingo upande.
she welcomed her just looking around.
Yesu akamkaribisha shingo, hamtaki.
Nakumbuka nikizungumza jana usiku juu ya maua ya kuzalishwa na kadhalika.
So you remember I was talking about last night about the flowers,
Haleluya! Yeye alitarajia kwa sababu anapenda Yesu na alikuwa anamtetea sana kule, akija Yesu atamshangilia na kumpokea mwanawe.
producing flowers. So because she loved Jesus and she talked about him, when she came there and approached,
Anafika Yesu anaanza sema maneno moya ya hatari.
when she get there, so Jesus start talking rubbish, rubbish, rubbish.
Ngoja kwanza niwapatie mfano mmoja. Awe pasteri awe Mnyarwanda.
So if they are the person is Rwandese.
Mfano mie hapa niwe Mnyarwanda,
So for example, I am Rwandese.
alafu wewe unakuya mkanisa yetu
And you are coming to our church.
kwa sababu unasikia Mungu katikati yetu,
Because you hear God is among us, you come from there, you are Bembe.
unakuya kule uko Mubembe, naona leo Wabembe na Wanyarwanda waelewana.
And you see Bembe and Rwandese, they are not together.
Sasa mie naanza.
So then I start.
Haleluya!
Amen.
Kwanza nyie Wabembe,
So even you, Bembe, I'm not sending to you.
sikutuma kwenu, muko ibwa hivyo weye, hivyo weye mwenyewe unasikia hiyo, hawaambii mtu mwingine, biko anaambia weye,
You are dogs. So you, when you hear that, they don't tell anybody. They are telling you,
unaweza fanya nini hapo
what will you do?
kama huwezi enda kunyumba?
See if you can't go home.
Na ukienda kunyumba unaweza kurudia kwa hiyo kanisa.
So when you go home, will you be back in that church again?
Haleluya!
Amen.
Amen.
Unachezea imani kabisa.
So you
Haleluya!
Amen.
Haiko mche ili uisikie.
that this no dog.
Yesu anamwambia hivi, Si kwamba walikuwa wawili, watu.
Jesus, she It's not like they The group of people.
Basi wanazunguruka yuko naangalia scène.
People around every
Na Yesu hataki kumpokea.
Jesus wants to
Anamwambia hii chakula ni kwa ajili ya watoto, haiko kwa ajili ya imbwa.
So this food is for the baby or the kid. It's not for dogs.
Anamuita yule mwanamke imbwa.
He is calling that woman dog.
Wewe unajua imbwa ndio mnyama mchafu sana,
You, do you know the dog? The nasty, nasty animal.
yaani wanyama wachafu
In dirty animals,
wenyewe hawezi kutoa hata cha kumi na sadaka yenyewe.
can't even
Imbwa hivyo.
The dog is name.
Haleluya.
Amen.
Sasa wanamwambia yeye na jamaa yake na ule mtoto mwenyewe anakuya kuomba bamwombee, bote ni imbwa.
So they are telling her, her and all even the child, they are all dogs.
Weye kama ungelikuwa weye, unasikia mahubiri ya vile, ungefanya nini?
You, if that was you, you hear those preaching, what will you do?
Badali wangekala pale waweke mikono juu.
How many can stay there?
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyewe wenye kusalia nyewe mngelienda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Lakini huyo mwanamke licha ya kuambiliwa vile, alisema
So that woman, whatever this she heard, she said, yes,
ndiyo, licha tuko maimbwa.
even we are dogs.
Haleluya.
Amen.
Lakini na imbwa zinakuoga zinakula, hapana mikate ya watoto, Makombo.
Even dogs, they ain't no bread of children. The rest.
Manake hii pale pale kwenye watoto wako wanakula bule wa kuanguka, ndio sie imbwa tunakulaka.
So when the kid they are eating, those small food on the ground, we all dogs, we eat.
Haleluya.
Amen.
Friend, unapokuwa umependa, yaani hata wakuambie nini,
Brother, so if you love something, whatever they can tell you, amen, you can't get mad.
haleluya, hawezi sirika.
Amen. Amen.
Hata akwambie nini.
Even they can tell you.
Frère, wewe unapendana ule bibi yako hata aseme nini,
So you love something, your wife, even whatever she can say, look how you are fat.
Lolabi wachunja huko. Haleluya,
Amen.
vitaingia huku, vitatoka huku, hautasikia kama ni matusi, kwa sababu unapenda.
You will in this side and get out that side. You won't feel like it's insulting because you love her.
Huyu mwanamke alikuwa amependa yake Yesu, ndio maana sisi tunakuwaka hata message iseme haye, hata iseme hata iseme nini, tushapenda.
That woman, she was love Jesus. Even the message will say, whatever they say, whatever they say, I'm already loved.
Mungu awabariki na abariki neno lake.
God bless you and bless His word. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Tushajipendea yeye.
You already love.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu ni pendo, penda watu. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nafikiri na nyie msingelienda. Siamini licha mkilisema mngelienda, lakini msingelienda.
So I think you couldn't go.
Kwa sababu hivi na nyie mngelikuwa mshaenda.
Because even that you already go.
Haleluya. Msingelienda hata.
I think you couldn't go.
Haleluya.
Amen.
Mungu alibariki neno lake.
God bless His word.
17 Thessaloni. Mungu ni pendo, apenda watu.
Makritiki, umevumilia na neno. Wengi wanakuja wanasikia, hawataki kusikia mara mbili, na wengi hawataki kuamini mesaji, na hata mambo makubwa yanaweza kutendeka kiasi gani hawawezi, kwa sababu tunasema mbaya. Lakini wewe vipingamizi vyote vikwambia kataa kitu, kwa sababu uliona ndani ya ujumbe mna Mungu, ndio mna zile nguvu ambazo zinaweza kubadilisha mwanadamu. Mungu abariki roho yako. Mwombe Mungu ailinde jinsi alivyokuita, azidi kuilinda. Baba Yesu, kama huyu mwanamke Mgiriki ambaye ameweza kuvuka vipingamizi vizito akafika miguuni pako, kwa sababu aliamini akifika atapata msaada. Kweli alitoka pale mtoto yake amepona. Alikuwa na imani ya kutosha, licha kulikuwepo watu wengi walikritike sana. Kuna watu wamepigwa katika ujumbe, watu wengine wamenyanyaswa, kunyang'anywa vyao, kufukuzwa kazini kwa ajili ya neno. Bariki mioyo ya hao watu Baba, uwabariki hao watu wamepitia mambo magumu sana, kufukuzwa katika familia, kuteswa, kunyimwa chakula na mambo mengi, kwa sababu tu waliamua kulifuata hili neno, na wengine wanaogopa kuchukua msalaba kwa sababu tu watapotezewa heshima zao, lakini hawa wamevivuka vibambazi vya aina yote. Kwa kweli Mungu uwasaidie. Mungu walikuamini tangu pale waliposema tunakuamini. Ni roho za thamani sana, ni mioyo yenye thamani. Baba, uwabariki sana. Wametoka mbali, wamesikia mambo mengi ya kuwarudisha nyuma, lakini walisema tutaambatana na hili neno hadi kufa. Baba, uwabariki sana. Hawakujali kusema kwa watu, na mara nyingi walipofika kwenye ujumbe Yesu walikuta ilikuwa tofauti walivyokuwa wanasema. Wabariki sana, waongoze na wengine ambao wangali kule nje, ambao wanaogopa Bwana, wapatie ile nguvu za kuvunja kamba. Baba, utubariki sana.
Amen.
Imetoka madhehebu mbalimbali, umetuonyesha vya mingi sana. Kwa hiyo bariki maisha yetu, tumekufuata wewe katika ujumbe kwamba tunajua humu ndio kuna ule uzima milele. Najiachilia kwako pamoja na watoto wako, ututishie neema kila tunapokwenda, utuponye tunapokuwa wagonjwa, ujidhihirishe katikati yetu kwamba wewe ndio yule Mungu wa yule mwanamke. Asante kwa yote Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tasimama. Nimekutana na Yesu, nimekutana na Yesu, yeye mwenye nimekutana na Yesu.
Hatufafanuliwi hata hivi Mungu ni huyu Mungu jina lake ni nani? Tulikuwa hatujui hivyo, lakini wewe muweza wa yote Yesu ukakutana na sisi ukatuokoa.
Amen.
Tulikuwa tunajiita Wakristo kule madhehebuni, eti tuko Wakristo na tunaenda kanisani tunakusanyika. Isitoshe sisi tulikuwa mpaka waimbaji. Ai. Lakini ukakutana na sisi Yesu Kristo ukatuokoa. Hivi siko nakumbuka mpaka pale ambao nilikuwa nashuhudiwa ile neno, tulikuwa wangapi? Hivi nakumbuka nilikuwa na ndugu tu. Ai. Niliposikia sikuwa nawaza kama kuna ukweli mwingine tena. Yale maandiko niliyoyasomewa nilikuwa siyajui, na kila siku tulikuwa tunasoma hili Biblia ya moyo. Tena ndugu alikuwa aliniambia kwamba sitasoma ya kwangu hii Biblia, labda utafikiria labda ni ya kwangu, usome hiyo ya kwako ambayo unayo.
Amen.
Akaniambia andiko, mimi kusoma nilikuwa sijui hivi, nilikuwa sijawahi ona hivi. Nililia sana, nililia sana. Nashukuru Yesu, nashukuru Yesu, haleluya. Nashukuru Bwana wangu,
Amen.
nashukuru Bwana wangu.
Wewe ni Mungu. Wewe
Ulikuwa usiku sana, nikamwambia ndugu, natamani nibatizwe. Inawezekana labda Yesu akaja hii saa nikabaki, kwa sababu sijabatizwa. Nilijikuta sijabatizwa.
Oh, Yesu.
Nashukuru Yesu,
Yesu Bwana.
Ukatufunulia Mungu ana jina lake, ukatufunulia Mungu sio jina, ukatufunulia Mungu jina lake ni Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Tunashukuru Yesu kwa ufunuo huo.
Oh,
Tunashukuru kwa kutupa mjumbe na ujumbe.
Amen.
Tunashukuru Yesu Kristo. Sijui nishukuru namna gani, sijui nishukuru namna gani Yesu. Nashukuru Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru kwa siku ya leo, tumefundishwa neno nzuri na neno hili Bwana tena limetupa moyo.
Amen.
Kuna wengi walitujia wakatuambia mmepotea, wakatuambia mmeoa tena. Tulitaka kutikisika, lakini tulisimama. Tunashukuru Yesu Kristo, tunashukuru Bwana wangu, tunashukuru mfalme wa mbingu na nchi.
Amen. Amen.
Hatutotikisika kamwe, tunaamini tuko na wewe Baba. Tunaomba utujaze Roho Mtakatifu zaidi na zaidi.
Amen.
Roho Mtakatifu atuongoze katika hii safari ngumu. Safari hii ni ngumu, Yesu Kristo. Tusaidie peke yako jemedari, tusaidie mfalme wa mbingu na nchi, utuongoze katika safari hii ngumu.
Amen.
Hususani sisi vijana, Yesu Kristo, utusaidie Bwana wangu, utusaidie kipindi hichi kigumu Bwana wangu, utusaidie katika kipindi hichi kigumu cha useja. Yesu Kristo,
Amen.
Tunashukuru Bwana kwa sababu umetuwezesha kukusanyika siku ya leo. Hivi tunataka turudi tena nyumbani ili baadaye tena tuwepo mahali hapa ikiwa mapenzi yako. Tusaidie Yesu tutakapoenda nyumbani, ondoke pamoja na sisi Yesu. Vyombo tunavyovitembelea Bwana vimetengenezwa na wanadamu. Peke yako Bwana kuwa dereva, peke yako Yesu tuongoze, peke yako Yesu ambata pamoja na sisi. Tufanye tu kuishi neno lako Yesu. Ili pale utakapokuja kunyakua kanisa lako na sisi pia tuwepo. Usitupite Yesu. Asante maana wewe utazidi kuwa pamoja nasi. Ponya wagonjwa miongoni mwetu, wasio na Roho Mtakatifu miongoni mwetu wajaze. Asante Yesu.
Mwana Bwana azidi kutuonekania. Aliyetufunza neno kwa siku ya leo mjaze pia. Asante Yesu Kristo. Sisi hatujuaki kuomba, lakini peke yako Bwana yapange hayo maneno na mengine ambayo hatukuyaomba Bwana peke yako unayajua. Kwa jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini, na machache apite chini ya damu. Amen.
Mungu awabariki sana.